Unakumbuka kwamba Sativa aliahidi na akasema kwamba ataendelea kuchapisha machapisho ambayo ni kwa ajili ya kuelezea jambo hili la utekaji, na yeye ameendelea kumshutumu mmoja wa maaskari ambaye anaitwa Faustin Mafwele ambaye yeye anasema ndiye aliyehusika kwenye tukio lake la utekaji. So bana Mafwele amesema kuna moja ya vitu ambavyo hakuwahi kuvisema popote, ila kupitia mtandao wake wa X ndo ameanza kuzungumza. Ameelezea jinsi ambavyo tukio lilivyokuwa, yani maswali yaliyoulizwa baada ya yeye kukamatwa. Unajua kwamba Mbowe aliweza kuelezea jinsi ambavyo tukio lilivyotokea, lakini yeye mwenyewe pia Mafwele alielezea ni jinsi gani ambavyo aliweza kuchukuliwa, lakini pia kuna watu wengi sana waliweza kulizungumzia hilo swala. So kupitia kwenye mtandao wa X Sativa ameandika moja ya mazungumzo tuliyofanya na watekaji ambayo sijawahi kuongea popote, hapa ndio naongea ni haya. Akaandika hapo kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akizungumza. Anasema dereva alikuwa akavalia mawani akiwa na rasta, yani hapo anamuelezea dereva hilo gari, mikononi ana tattoo ambaye nilisema nilimuona kiubavubavu kutokea siti ya nyuma aliyokaa. Mlisikiliza stori yangu, mnakumbuka hiki kipande? So bana, hapo kajaribu kumwelezea dereva ambaye huyo dereva anasema alivaliwa miwani akiwa na rasta, lakini mikononi ana tattoo. Kwa hiyo anamuelezea, anasema sasa, mtekaji, wewe una miaka mingapi? Sativa akajibu, nina miaka 27. Mtekaji, umezaliwa mwaka gani? Sativa akajibu, nimezaliwa mwaka 1997 mkuu. Mtekaji, baba yako ana miaka mingapi? Sativa akajibu, sina baba, alifariki. Mtekaji, alizaliwa mwaka gani? Sativa sasa akajibu, alizaliwa mwaka 1971. Mtekaji akamdondoshea bonge la tusi la nguoni tena akasema kumbe hata baba yako hajafikisha hata miaka 60, alafu wewe tusi tena unataka uchafue amani ya nchi. Baba yako amezaliwa amekuta nchi imepata uhuru, nchi hii imepata uhuru na ina amani zaidi ya miaka 60, alafu wewe tusi unataka kupoteza amani ya nchi. Alikuwa akiongea kwa hasira huku gari ikiwa inakimbia sana. Hapo sasa ndio ilinizidi kunichanganya, tumbo lilizidi kunivuruga. Akasema, wewe leo utanieleza, unajifanya umepinda eh? Unajifanya una akili nyingi, si ndio? Nimekusikiliza hapo nyuma unavyoongea na ndugu yangu, unajifanya una akili sana. Da, nilisanda ndio nikajua huu msala niliokamatwa nao unahusiana na mambo ya mitandaoni, hasa ile issue ya mgomo wa Kariakoo. Hili ndio jeshi la polisi walio mwajiri, akamtaja Mafwele anamiliki hili jeshi la kuteka na kuua watu na kupoteza maisha kabisa. Kiufupi hao ndio watu wasiojulikana, ila sasa ndio waliojulikana. Akamalizia Sativa 17 afu akaweka emoji ya kucheka. Hiki ndicho alichokiposti kwenye mtandao wake wa X. So bana, hatujui ni nini ambacho kinachoendelea behind, kwani issue ya Mafwele bado na Sativa tunamwona bado anaendelea kupambania ama anaendelea kuzungumza kila siku. Amekuwa akiposti baadhi ya vitu na kuna posti ambazo amekuwa akiziposti kwenye mtandao wa X ambazo bado zinawachanganya watu sema kweli. So sisi hatuelewi ni nini behind ambacho kipo, lakini yeye amekuwa akiamini kile ambacho kilichomkuta. So bana, bado tunaendelea kusikiliza jeshi la polisi juu ya hili swala la utekaji lina maamuzi gani. Bado tunaendelea kuliamini jeshi la polisi na kuendelea kuliunga mkono licha ya kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo bado tunajua tu bado haijathibitishwa kwamba Mafwele ndio anayehusika, ila huyu Sativa yeye anaendelea kumtuhumu kwamba ndio anayehusika. So bana, drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.